Kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyetuwezesha kukutana hapa siku ya leo katika kijiji hiki cha Galapo ili kuungana na Watanzania wenzetu katika kuadhimisha miaka 59 ya muungano wa Tanganyika na Zanzibar. Ndugu wananchi, mtakumbuka kuwa tarehe 26 Aprili mwaka 1964 viongozi wetu waasisi wa nchi mbili, hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanganyika, sorry, Jamhuri ya Tanganyika, sio Jamhuri ya Muungano wa Tanganyika, Jamhuri ya Tanganyika, na hayati Sheikh Amani Abeid Karume aliyekuwa rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, waliwezesha tukio muhimu la muungano wa Tanganyika na Zanzibar na kuwa nchi moja ambayo sasa ni Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lengo kuu la muungano huu ilikuwa kuendelea kudumisha uhusiano baina ya pande hizi mbili ambao umekuwepo kwa muda mrefu katika nyanja mbalimbali kama vile undugu wa damu, biashara, utamaduni, lugha na mahusiano ya karibu ya kisiasa baina ya vyama vya TANU na Afro Shirazi Party ambavyo baadaye viliungana vikaunda Chama cha Mapinduzi. Ndugu wananchi, maadhimisho haya ya miaka 59 ya muungano wa Tanganyika na Zanzibar kwa mwaka huu 2023 yanaongozwa na kauli mbiu isemayo umoja na mshikamano ndiyo nguzo ya kukuza uchumi wetu. Mtakumbuka kuwa uchumi wetu unategemea uwepo wa amani, umoja, mshikamano na uwepo wa mazingira bora ya kufanya shughuli za kiuchumi kama vile biashara, kilimo, ufugaji, utalii na uvuvi. Shughuli hizi zinahusisha matumizi ya pamoja ya ardhi na bahari ili kukuza uchumi wa nchi yetu. Hivyo ni jukumu letu kuendelea kuenzi na kuulinda muungano wetu ili malengo ambayo waasisi wetu waliyalenga yaweze kufikiwa kwa manufaa ya Watanzania wote. Ndugu wananchi, jitihada za kuimarisha muungano zimefanywa na awamu zote za uongozi zilizopita katika nchi yetu, na jitihada hizi zinaendelea kusimamiwa na kuendelezwa na serikali zote mbili zinazosimamiwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan, na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi. Matunda ya jitihada hizi na mafanikio makubwa yaliyopatikana katika nchi yetu, hususani katika sekta ya elimu, afya, miundombinu ya barabara, umeme, maji na mazingira ni makubwa. Kutokana na mafanikio hayo, uchumi wa mwananchi mmoja mmoja wa nchi kwa ujumla umezidi kuimarika kila mwaka hadi mwaka. Ndugu wananchi, niwapongeze sana wananchi wa mkoa huu wa Manyara kwa kuuenzi muungano kwa vitendo, kwa kuimarisha mshikamano wetu, ulinzi na usalama unaoonyeshwa na watu wote kwa kufanya kazi za uzalishaji mali kwa amani na utulivu katika mkoa wa Manyara, na hivyo kukuza uchumi wa mkoa na uchumi wa nchi yetu kwa ujumla. Lakini pia niwapongeze kwa kushirikiana kwa pamoja katika kutekeleza miradi ya maendeleo ambapo hadi sasa mkoa umefanikiwa kuimarisha utoaji wa huduma za kijamii na kiuchumi kwa uchache kama ifuatavyo. Moja, kuongeza idadi ya shule za msingi na sekondari ambapo sasa mkoa wa Manyara una jumla ya shule za msingi 642 na una jumla ya shule za sekondari 154. Mbili, kuongeza idadi ya vituo vya kutolea huduma za afya mwaka hadi mwaka ambapo hadi sasa mkoa wa Manyara una jumla ya zahanati 186, vituo vya afya 29 na hospitali 12. Aidha, hali ya upatikanaji wa dawa katika mkoa wa Manyara, hali ya upatikanaji wa dawa muhimu imefikia 91%. Tatu, kuongeza huduma ya usambazaji wa umeme ambapo hadi sasa jumla ya vijiji 274 vimeweza kufikiwa na huduma ya umeme. Pia Mheshimiwa Rais ameagiza kupitia Wizara ya Nishati kwamba ifikapo mwezi wa sita mwaka huu tarehe 30 mwezi Juni, vijiji vyote vya Tanzania na vijiji vyote vya mkoa wa Manyara ni lazima viwe vimefikiwa na umeme. Mama Samia oye! Mama Samia oye! Nne, kuongeza huduma za usambazaji wa maji mijini na vijijini, ambapo hadi sasa hali ya upatikanaji wa maji mijini imefikia asilimia 60.36 kwa eneo linalohudumiwa na BAWASA, asilimia 78 kwa eneo linalohudumiwa na mamlaka ya maji Olkesmet na asilimia 66 kwa eneo linalohudumiwa na mamlaka ya maji Mbulu mjini. Kwa upande wa maji vijijini RUWASA, hali ya upatikanaji wa maji imefikia asilimia 65.7. Na tano, miundombinu ya barabara imeendelea kuboreshwa mwaka hadi mwaka kwa kufanya matengenezo ya muda mfupi, matengenezo ya muda maalumu na ujenzi wa madaraja ili kuboresha huduma za usafiri na usafirishaji na hivyo kuimarisha shughuli za uzalishaji kwa maendeleo ya uchumi ya mkoa wetu. Nichukua fursa hii kutoa shukrani za kipekee kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa uongozi wake mahiri ambapo ameendelea kutoa fedha za kutosha, ameendelea kutoa fedha nyingi kwa ajili ya utekelezaji wa miradi mbalimbali ya maendeleo ndani ya mkoa wetu. Makofi.